Hatuna ajira, hatuna ajira,
Ripoti
Kila siku shida, tafani za kita, matatizo hayeshi, mifereji imesusa, ili mradi tukesi.
ACT Wazalendo, sijaridhika kabisa, maana katika kujinasibu na mimi na haki ya kujinasibu na Kusini, kwa sababu nimezaliwa na kitovu changu kimezikwa Makunduchi. Kwa hivyo tukizungumzia mkoa wa Kusini, na mimi ni mwenyeji, na tungekuwa peke yetu na jihadi mngekichoea. Hasa nataka nione kama kweli tuko nyumbani. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mabadiliko na uwazi. Shusha tanga! Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! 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 Mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi, ZanzibarMpya, ZanzibarMpya. Asanteni sana. Sasa mmeaminika niko Kusini. Ndugu makamu, ndugu mwenyekiti, kumradhi, mazoea na tabu, kaimba Bakari Abedi. Masudi, mazoea yana tabu, tabia. Mheshimiwa mwenyekiti wa taifa wa chama chetu na rais anayesubiri kuapishwa, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, ndugu mwenyeji wetu, mwenyekiti wa chama mkoa wa Kati kichama, pia nitambue uwepo wa mwenyekiti mwingine mwenyeji, mwenyekiti wa chama mkoa wa Kusini Unguja kichama, ndugu mwanasheria mkuu wa chama ambaye ni waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda, ndugu yangu Omar Said Shaban, kaimu naibu katibu mkuu Dr. Philip Habib, Mheshimiwa Salum Bimani ndio jina lake, na hili jina lina radhi kwa sababu alipewa na marehemu Mzee Ali Haji Pandu. Ndugu katibu wa organization ndugu yangu Omar Ali Shehe, viongozi wengine wote mliokuwepo hapa, itifaki na izingatie, naomba mpokee kwa hayo ili kunusuru muda. Assalamu alaikum. Ndugu mwenyekiti, naomba nianze kama ilivyo ada yetu kwa kumshukuru Mola wetu mtukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye siku ya leo katuamsha tukiwa hai na wazima, alhamdulillah rabbil alamin, tukaweza kukutana hapa. Nilipofika sikuamini kama hii ndio kusini. Na nikisema kusini nakusudia mkoa kiserikali, kwa maana mikoa miwili kichama, Kati na Kusini Unguja. Kwa hakika inafurahisha sana na mna haki ya kujipongeza. Kwa hivyo tumekuja tumependeza, si jeuri yetu, ni katika neema zake Subhanahu wa Ta'ala. Sala na salamu zende kwa mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwashukuru na nyinyi kwa mahudhurio yenu kama nilivyokwisha kutangulia kusema, ya kuvutia na ya kutia moyo kwamba sasa tumeamua tunaitaka serikali. Najua tulikuwa tukizungumza na Bimani tangu majuzi kwamba jiografia ya mkoa wa Kusini kiserikali imetanuka sana, na hapa tulipo kufika wajumbe tofauti wana kazi tofauti namna ya kufika hapa. Kwa hivyo kuja hapa na kwa wakati, maana yake ni ishara ya kwamba sasa tuko tayari. Na mwenyekiti, kila wakituchelewesha hawa mabwana hawa, basi kuna siri ndani yake. Tulipoanza harakati hizi, tule tulikokuweko walikuwa wakituita chama cha Wapemba, si mnakumbuka? Lakini likaja dafrau, wakashtukizia kule waliko, yule aliokuwa akituambia kama chama cha Wapemba, mkoa wake wote umesalim amri kwenye kutaka mamlaka kamili ya Zanzibar, mkoa wa Kaskazini Unguja. Uchaguzi wa 2015 walipatapata habari za Kaskazini Unguja. Na amini kwamba kuchelewa tena ni kwa sababu Kusini ilikuwa nayo inataka kufunga safari, na kwa dalili tunazoziona naamini CCM 2025 itafungashwa virago na mkoa wa Kusini Unguja. Kule walikokuwa wakidhani labda ndio ngome yao, ndio kutakuwatia adabu mwakani tukijaliwa. Au nasema uongo? Kwa jeshi hili naloliona hapa sina wasiwasi. Sasa ndugu zangu, madhumuni ya ziara hii, tulikaa na mwenyekiti tukazungumza kwamba baada ya kazi kubwa ambayo mliifanya kupitia wawakilishi wenu mkutano mkuu wa taifa, kwa sababu wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa ni wajumbe wenu. Wa wenzetu huko nje mikutano kama ile huwa wanaita delegates conference. Delegate kwa maana ya kwamba ni mjumbe aliyetumwa. Sasa wale walifanya kazi kwa niaba yenu, wakatuchagua kwa kura za heshima kubwa sana kukiongoza chama hichi. Kwa hivyo tukasema ni uungwana na ni wajibu kurudi kwenu kuja kuwashukuru kwa imani ambayo mmetupa.
Kwa hivyo la kwanza ni hilo, tumekuja kuwashukuru kwa dhati kabisa, na sisi tunachukulia kwamba imani ile mliotupa kupitia wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa ni deni, na deni lile inshallah tutalilipa kwa kusimamia ile kiu yenu mlioitaka ikamilike mwakani kwa kuichukua serikali Zanzibar. Sasa nimesema kwingine, na hapa nitafupisha fupisha kwa sababu ya muda umekwenda sana, lakini nimesema tulikopita kwamba mimi sababu ya kuchukua fomu zilikuwa sababu mbili. Wengi wazee kina Bwana Musa hapo wanajua, kina Bi Rehema hao tunafahamiana miaka na miaka, hawakukumbuka hata siku moja katika kugombea nafasi za juu wakamkuta Jussa akachukua fomu. Lakini nilichukua fomu mara hii kwa sababu nimeona moja, kwamba bahati mbaya miongoni mwetu kuna watu wanataka kujisahaulisha malengo yetu. Nasema kujisahaulisha maanake siamini kwamba hawayajui. Na nimesema kote nilikopita, na leo tunamalizia kwamba walioasisi harakati hizi hawakuasisi harakati hizi kutafuta vyeo wala kutafutia wengine vyeo, sababu kama vyeo walikuwa navyo vikubwa vikubwa, na haya huwa narejea ili vijana hasa wayafahamu, sababu harakati za Zanzibar kutafuta ukombozi wake zimeanza miaka mingi, lakini safari hii tunayoisema kila wakati kwamba safari basi hii iliasisiwa na marehemu Maalim Seif na wenzake, Mwenyezi Mungu awalaze pema. Walipoasisi walikuwa viongozi katika serikali. Maalim Seif alikuwa waziri kiongozi Zanzibar, wenzake wengine walikuwa mawaziri. Mkoa huu ulikuwa na uwakilishi kila pale. Kusini alitoka Mzee Ali Haji Pandu, alikuwa waziri. Kati hapa alitoka Dr. Maulidi Makame, alikuwa waziri. Walikuweko kutoka Pemba Maalim Sudi Yusuf Mgeni alikuwa waziri. Na mimi na dasturi ya kuitendea haki historia, sio kama mtu katugeuka nikataka kupindisha historia kama wenzetu. Mheshimiwa Hamad Rashid, hata kama yuko na sisi, alikuwa pamoja na wenzake, alikuwa naibu waziri wa fedha katika serikali ya Muungano. Mheshimiwa Suleiman Seif Hamad alikuwa naibu spika katika baraza la wawakilishi. Maalim Juma Ngwali alikuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba. Maalim Masud Omar Said alikuwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Mzee Shaban Khamisi Mlo alikuwa mjumbe wa baraza la wawakilishi. Mheshimiwa Khatib Hassan Khatib alikuwa mbunge. Akina Juma Osman Juma alikuwa katibu wa chama wa mkoa. Wakati ule ukiwa katibu wa chama mkoa, chama kimoja, una madaraka kuliko hata wewe mkuu wa mkoa. Yuko mwenzao walisema hawakumfukuza chama kwa sababu ya heshima yake, lakini wakamvua madaraka. Marehemu Rashid Hamad Hamad alikuwa mwenyekiti wa chama mkoa wa Kaskazini Pemba, na wengine wengi.
Watu waliounga mkono, maana tusizungumze wakubwa tu, wengi walikuwa wafanyakazi serikalini na hasa walimu, lakini katika kada nyingine walitishwa wakafukuzwa kazi, lakini wakasimama kwamba potelea mbali, sisi tunataka nchi yetu kwanza. Hasa wanayasema haya kila pahala, kama nilivyosema, hasa kuwakumbusha vijana na baadhi yetu tunaoghafilika, maana binadamu kaumbwa mtu wa kughafilika tu siku zote. Ikawa watu wamekaza mifupa, wamepinda migongo, anajipanga, anapanga safu katika uchaguzi wa chama ili aje awe mwakilishi wa mbunge. Si lengo la harakati hizi. Nikisema hivyo nilisema kweli na hapa narejea. Najua ili kulifikia lengo lazima tupate watu wa nafasi hizi, sababu tunataka kuunda serikali. Maana kilichotuzuia huko nyuma ni kwamba hatuna hatamu za serikali kufanya maamuzi. Lakini ukitambua kwamba hii ni njia tu ya kufikia lengo, haiwezi ikawa hiyo ndo kisa cha ugomvi, kununa, ukatuletea fitna, ukataka kutuparaganyia chama na harakati hizi kwa sababu wewe tu uwe mtu fulani. Sasa mimi niliona kuna dalili dalili hizi, nikasema sasa kama nililelewa, umefika wakati wale wazee waliotulea hawapo, tukasimamie harakati zao zisije zikatiwa shimoni, ikawa kazi walioifanya imepotea bure katika nchi hii. Hiyo ilikuwa ni sababu yangu moja. Sababu ya pili ilikuwa ni kakaangu Mheshimiwa Othman Masoud. Huyu na hapa katikati mliandikiwa maneno mengi ya kipumbavu pumbavu, nafikiri mlikuwa mkiyasoma huko. Huyu hakutuambia mimi nataka kuja kuwa makamu wa rais. Ni sisi tulokaa tukenda tukamfuata tukamwambia njoo upokee kijiti cha Maalim Seif utuongoze kwenye safari ya mamlaka kamili. Na tulikuwa sote sote. Kawaida binadamu wanaweza wakawa na mawazo mengine, lakini maamuzi ya mwisho tuliridhia sote. Mimi wakati ule nilikuwa bado niko kwenye wheelchair, lakini nakumbuka Mheshimiwa Othman nikimpigia simu kumkera kwamba hili usitukatalie. Na tulipofanya maamuzi ya mwisho, tuliyemtuma kwenda kufikisha ujumbe kwake alikuwa Mheshimiwa Juma Duni. Lakini tulikuwa kwa sote tulishauriana, kina Mheshimiwa Mansuri, Mheshimiwa Mazrui, Omar Said Shabani huyo, Bimani na wengine sote. Na tulitazama, si kama angekosekana mmoja wetu kuweza kuwa makamu wa kwanza wa rais, lakini tulitazama safari na malengo ya safari. Tukamtazama Maalim, tukamzama na yupi anaweza kuliendeleza hili. Tulichomwamulia Mheshimiwa Othman kikubwa kilikuwa uzalendo wake kwa Zanzibar yake. Huwa na mifano iko mingi, mingine hata hamuijui, na leo muda haupo kuwazungumza yote. Lakini Mfano ambao uliacha alama na ukaganda katika vichwa vyetu ni bunge la katiba. Alokuwa hakumuona katika nyinyi nani? Huyu ni muungwana, hakutia ulimi wake puani. Tulitoka na wengi baraza la wawakilishi pale, wakanuna tulipoambia walipofika Dodoma wameufyata. Lakini ndio ukweli. Sisi tuliokuwa UKAWA, Umoja wa Katiba ya Wananchi, tulichukua msimamo baada ya kauli za kipumbavu za William Lukuvi kanisani kule Dodoma. Mnakumbuka clip yake mpaka leo inaendelea kutembea. Hakuficha. Na hili tunataka watawala na hao wanaotumwa kuja kusikiliza wasikilize uzuri. Maana sisi hamna la kutushughulisha bwana. Sisi kama roho tushaamua, lakini Zanzibar kwanza. Lukuvi alitamka kanisani, na hili msilione tabu kulinukuu popote, kwa sababu hawakulionea haya wao, kwani tulionea haya sisi? Kasema wazi wazi sababu yao kubwa ni kwamba huku kuna Waislamu, au sio Janet? Na tunazungumza wakitambua kama huo Ukristo hii Afrika Mashariki uliingilia Zanzibar. Kanisa la mwanzo Afrika Mashariki limejengwa Zanzibar, na Zanzibar haijapata kushuhudia ugomvi wa kidini. Imeshuhudia mengi, lakini si ugomvi wa kidini, hakuna katika historia. Kuna tukio moja, achilia mbali ndugu zetu wa Kristo, ndugu zetu, nikisema ndugu zetu kwa sababu ni sehemu ya raia wa nchi hii, ndugu zetu wa Kihindu tumezoea kuwaita mabaniani. Hii limerekodiwa katika historia ya maandishi. Kulikuwa na mila wakati wa Sultan Said bin Sultan, sultani wa mwanzo, ya kuuzingua mji mkongwe wa Zanzibar. Wazee wa zamani wana ila kama alivyotuambia Omar hapa, walikuwa na mambo yao, kama hapa aliposema bendera haiguswi hapa. Kwa hivyo walikuwa na ada zao, sio ila, walikuwa na ada zao. Na ada moja iliyokuwepo ilikuwa kuuzingua mji, na Waislamu wengi, moja katika kitendo cha kujizingua ni kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, au sio? Kwa hivyo alikuwa akichukuliwa ng'ombe akizungushwa mji wote ule, halafu kituo chake cha mwisho anachinjwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kutolewa sadaka. Ndugu zetu wa Kihindu likawa linawaumiza lile kwa sababu ya imani yao. Lilipofikishwa kwa sultani, akapiga marufuku kuzungushwa ng'ombe na kuchinjwa hadharani. Akasema ikiwa ni kuchinjwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu itamfika tu, haina haja ya kufanya public namna hii. Hiyo ndio Zanzibar. Hawezi akatokea mshenzi mmoja akataka kutufundisha sisi ustaarabu katika nchi hii. Nchi hii ni kitovu cha ustaarabu. Kwa hiyo nasema hayo kwa jamii ndogo ndogo, sio kwa jamii za Kristo, lakini alikwenda kanisani, lengo lilikuwa ni kuleta chuki na kutia sumu kwamba Waislamu kule tukiwaachia hata jamhuri ya serikali ya Kiislamu halafu tutakuwa salama. Maneno ya kipumbavu ya kijinga kabisa. Haya kimya wameufyata, hawathubutu kufungua midomo kwa sababu wale mabwana zao waliowaweka madarakani hapo. Sasa nimesema hivi kwa sababu bunge la katiba lilipokuja hili tukasema sasa hapa tumeshafika Mwisho, kwamba hii ndio argument, ndio hoja ya viongozi wa CCM. Wakati anasema yale alikuwa waziri, tena alitumwa kwenda kumwakilisha waziri mkuu siku ile. Kwa hivyo hotuba yake ikiwakilisha msimamo wa serikali kwa tafsiri yetu sisi. Tukaamua kutoka. Tukawaachia, tukamwambia hamna dhamira ni. Lakini wao wakaendelea. Ilipofika siku ya kuamua, ilikuwa mtihani mkubwa, kwa sababu mnapokuwa wengi ule mshikamano unawasaidia. Wakasema mwanasheria mkuu wa Zanzibar lazima aje apige kura. Akaitwa Mheshimiwa Othman. Tena akaambiwa apige kura ya siri, akawaambia ila hilo napiga kura ya hadharani, Wazanzibari wanihesabu katika hili. Na akaipiga kura hadharani, hawamkuiona? Na video yake iko mpaka leo. Jana kuna kijana wetu mmoja kaiweka picha kwenye mitandao ya kijamii, anatolewa katika bunge la katiba, kazongwa na wale walinzi, mpaka vijana wengine wasikumbuka sasa, mbona kaekewa mkono begani na huyo mlinzi wa bunge. Ilikuwa wakiona wao wanamdhalilisha, lakini hawakujua walichokiona wao idhilali ilikuwa ni utukufu mbele ya Wazanzibari wenzake. Kwa hivyo ndugu zangu, sema la pili lilikuwa hilo kwamba tumekwenda kumwita sababu ya historia na mambo mengine mengi ambayo nyinyi hamyajui. Tukamwambia njoo tuongoze. Kwa hivyo la pili alifanya nichukue fomu, nikasema kwamba Mheshimiwa Othman anahitajika aungwe mkono, anahitajika atiwe moyo, anahitajika apate mwega. Nikasema hili najitolea mimi kwenda kuwa mwega wake.
Othman Masoud, sisi tunakufahamu, ni kiongozi mweledi, kisha ni mwenye elimu. Tumeziona juhudi kwenye wako makamu, urais huna budi, wewe umekulazimu.
Asante. Kwa hivyo sema mimi hayo yalikuwa ndio mawili makubwa. Na kwa sababu hilo nifunge hoja hii kwa kuambia mimi nimechukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu kwa msaada wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, nitakuongozeni nyinyi kazi moja tu, kuhakikisha safari aliyoianza Maalim Seif anakwenda kuikatia utepe mlango wa Ikulu Othman Masoud Othman. Na inshallah tutalifanikisha hilo biidhnillah taala. Tena sizungumzi, nazungumzia Oktoba 2025 biidhnillah taala. Kwa hivyo nasema nawategemea nyinyi. Mimi nimejitolea kukaa mbele tu kuwaongoza. Na kwa nini nasema hilo? Kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu, makamu mwenyekiti ndiye msimamizi wa shughuli za siasa kwa upande anaotoka. Kwa hiyo mimi nimebeba jukumu hilo na natamba kifua mbele, si kwa sababu ya chochote, kwa sababu naamini nyuma yangu mko nyinyi, mna hamasa na ari kunishinda hata mimi. Au sio jamani? Yuko mwenye wasiwasi na hilo? Yuko ambaye hayuko tayari? Aliyokuwa tayari, hebu mkono juu. Wale majirani zako hebu watazame vizuri, aliyokuwa tayari mkono juu. Kwa hivyo hilo ndio kubwa. Sasa katika hili kuna kazi tumeitoa. Nataka mkoa wa Kati kichama na majimbo yake matatu, na mkoa wa Kusini kichama na majimbo yake mawili, muwe mfano katika hili. Kwa hivyo nachosema kwamba nategemea nyinyi muwe mfano. Kazi tulioitoa ni ili kutimiza lengo la ushindi, na kazi hii ameshateremshia Mheshimiwa Omar Ali Sheikh, lakini kwangu mimi ni kuisisitiza na kuthibitisha Kwamba hili ni agizo letu sisi, na mimi kama makamu mwenyekiti nitalisimamia binafsi, kwamba tunataka data kamili kama tulivyokuwa 2015 au zaidi ya tulivyokuwa 2015. Tunataka, na najua mazingira ya kusini, lakini sema sisi tunajua namna tunavyoifanya kazi hii. Hatuifanyi kama wanavyofanya wao. Sisi tuna njia zetu za kupita. Mzanzibari hakuna asiyemjua jirani yake. Kwa hivyo tunataka data ya nyumba kwa nyumba. Nafikiri mmeteremshiwa kazi. La kwanza tujue nambari ya nyumba. Ikisha tujue ndani ya kila nyumba wamo nani, wangapi. Ikisha tujue katika hao ACT Wazalendo ni nani, wa vyama vingine ni nani. Kama ni ACT Wazalendo mwanachama, tupate kadi yake ya chama. Kama ni mpenzi au mfuasi, tutambulishe hivyo. Kisha tujue huyu ACT iwe mwanachama au mpenzi au mfuasi anayo na ID, kama anayo nambari yake, kama hana kakwama wapi, kwenye cheti cha kuzaliwa, wilayani au wapi. Kama hana, anacho cheti cha kuzaliwa? Kama hana kakwama wapi? Tujue taarifa zote, kwa sababu kuna kazi tumeamua kuifanya kwamba 2025 lazima kila mwenye haki yake nchi hii apate haki yake na ashiriki kuchagua serikali anayoitaka. Kwa hivyo ni muhimu kupata takwimu za nyumba kwa nyumba. Baada ya hapo, kazi iliyobakia ni ya viongozi. Na kama kuna jambo moja tumemtwisha mwenyekiti ni hili. Haya mengine tumwambia tunapambana sisi kwenye chama. Kwa hivyo nategemea kazi hii mtakwenda kuisimamia, kuifanya. Na hatutegemei, nilivyokuwa nimesema kwingine, kwamba lazima ukafanye wewe kiongozi. Kazi ya kiongozi ni kusimamia wanachama wetu, wapenzi wetu, hao hao mkiwajua kuwatumia watapata takwimu hizi. Tulipofanya 2015 katika ngazi inayokahamia majumba michezani yale, kulikuwa na nyumba yule aliyopewa kazi alikuwa hazijui, akaja akanipamia kazi nikamfanyia. Kwa hiyo mambo haya ni yupi anaingia wapi. Kama nilivyosema, mnaweza kufanya vizuri. Wao wanatumia mikono ya serikali kinyume na sheria kuwafanyia kazi yao ya siasa. Sisi tutaifanya sisi wenyewe, kwa sababu tumedhamiria kwamba mwakani CCM na bwa mdogo wafunge virago, watupishe tuongoze nchi yetu. Mtakwenda kuifanya kazi hiyo? Mtakwenda kuifanya kazi hiyo? Waliokuwa tayari mkono juu. Asante sana. Sasa baada ya hilo, yalobakia salamu. Salamu yangu ya kwanza ni kwa Tume ya Uchaguzi kwa leo. Wametutangazia kwamba wale ambao walikuwa wameandikishwa wakachukue vitambulisho vyao kuanzia siku ya leo kwa upande wa Pemba na hapa vile vile. Tulichokiona, Faina bado hajaacha ufaina wake. Miaka yote mtu anapoandikishwa ndipo anapokwenda kuchukua kitambulisho chake. Vituo vile vile tulivyokwenda kujiandikishia vinageuka vituo vya kwenda kuchukua kitambulisho chako cha mpiga kura.
Lakini mara hii wametujia na vioja, na tunajua kwa sababu watu wao wao washawapa majumbani. Hii ndo tume ya Faina inavyofanya kazi, na tunamwambia Faina, utang'oka tu hapo, ukitaka usitake. Wamechukua shehia 4, unachanganya kwenye kituo kimoja, hasa Pemba huko. Maana yake mtu wa maskini ya Mungu huyo ambao mshamfukarisha nyinyi CCM atafute nauli kwenda kufuata kitambulisho chake ya kwenda na kurejea. Tunakwambieni tume ya uchaguzi, tunataka kusikia kauli mara moja hili likisawazishwa. Na wengine tushawapelekea taarifa baada ya kuzipata jana. Kwa hivyo hii salamu yetu ya kwanza kwa tume ya uchaguzi, na tunawaambia Faina na wenzake, fanyeni mnavyofanya, bwana mdogo huyu tunamfungisha virago, hana manusura kwenye nchi hii. Na tunajua kwa sababu tulishaambiwa kwamba yeye anajua kura hana, anachotegemea ni idara ya IT kwenye tume ya uchaguzi, yaani idara inayoshughulika na mfumo wa computers, ile data information technology. Tunamwambia wewe fanya unavyofanya, safari yako imewiva, wewe ni rais wa kipindi kimoja, tena kwa sababu ya kuhurumiwa na Wazanzibari baada ya kumwaga damu za Wazanzibari katika nchi. Umshukuru marehemu Maalim Seif alozunguka kila kipembe cha nchi hii kwenda kuwaomba Wazanzibari wakupe nafasi, ukafanya khiana kwa Maalim Seif. Haya atakuja kueleza mwenyekiti, lakini tunachomwambia, tumekupa nafasi yatekelezwe. Sisi wengine tulikuwa tunayajua mengi, iko siku tutayaanika hadharani ya Maalim Seif kuhusu wewe. Maana jana alikuwa naaga mahujaji kama kawaida, anatia udhu wake mikononi usokuisha ule. Maneno mengi utafikiri anayeiamini hiyo dini. Wewe utahubiri, unatoa nasaha kwa mahujaji, wewe unasimamia dhulma katika nchi, unanyang'anya haki za watu katika nchi. Haki kubwa ya mwananchi ni haki ya kupiga kura, sababu katiba inasema mamlaka ya nchi ni ya wananchi, na vyombo vyote vya madaraka katika nchi vitapata nguvu zake kutoka kwa wananchi. Halafu unafikiria ukitufalia hicho kikanzu na kikoti na kikofia ukakaa viblani kwamba Wazanzibari ukafikiria kwa mimi. Wazanzibari wamehitimu siasa bwana. Utajidanganya wewe na nafsi yako, Wazanzibari hawadanganyiki. Na kipindi hichi najua kaingia mughma, ubani unafukizwa mtindo mmoja, ufukize sana. Hao wanaofukiza wanamtegemea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hasimami na dhalim. Mwenyezi Mungu moja katika majina yake ni Al-Haq, anasimamia haki. Usifikiri utajidanganya kwamba utakuja kutuchezea akili. Huwadanganywa, wameshakujua. Kwa hivyo salamu yangu ya kwanza kwa tume. Salamu yangu ya pili, salamu yangu ya pili inahusu ufisadi ambao umekithiri chini ya serikali yake. Mko tayari? Au joto tumpishe mwenyekiti? Kama tumechoka tumsikie mwenyekiti nikae kitako. Mnayataka? Haya basi nakupenda. Na bahati nzuri haya jana yameandikwa kwenye vyombo vya habari kupitia taarifa za uchunguzi.
Gazeti la Citizen na gazeti la Mwananchi, na tunawapongeza sana kwa kufichua ufisadi. Ndio kazi ya vyombo vya habari vinavyojitambua. Habari ilifanyiwa utafiti wa kina. Hatuna muda wa kueleza yote hapa. Nachotaka niwaeleze, palianzishwa utaratibu hapa, haya mambo ya kwamba kila jambo la bara na sisi lazima tukopie, maana ndio ukitawaliwa inavyokuwa, kwamba muagiziaji wa mafuta kutoka nje ule unamuita bulk importer awe ni mmoja, halafu yeye ndio wasambazie wengine. Hili tangu mwanzo lilikuwa linaua ushindani, na tunajua sote ushindani unaleta nafuu kwa mtumiaji. Wakalifisidi, wakaleta bulk importer sababu watu wapate chao. Sasa juzi au kipindi kile mchokiona cha harakati, ilikuwa mwezi Disemba nadhani mwaka jana, walitangaza tenda ya nani aweze kuleta mafuta hayo kwa wingi na baadaye kusambazwa. Nafupisha hadithi ya maneno. Zura wakatangaza na wakatoa nyaraka za tenda, au wanasema zabuni. Kampuni tano au bado umefika huku? Hapa hapa ingi ubani wala mafusho kwa kumbana wewe. Wao wanasema kampuni tano zikaomba zabuni ile. Na kufupisha hadithi ya maneno, walitakiwa waseme wataleta kwa kiasi gani kwa metric ton moja, kipimo kinachotumika. Na zabuni ilisema, zabuni ikitangaza sio inasema masharti yake. Zura kwenye zabuni yao alisema atakayepewa ni yule ambaye ametoa zabuni kwa kiwango cha bei nafuu kuliko wote. Ikatangazwa zabuni hiyo, kampuni tano zikaingia kwenye ushindani. Kampuni hizo Oilcom wao wakasema wataleta mafuta metric ton moja itagharimu dola 50 za Marekani. Dola ngapi? Hao ni Oilcom. Petrol Kenya wakasema wao wataleta metric ton moja kwa dola 66.53. Kampuni ya tatu Addax wakasema wao wataleta metric ton moja kwa gharama ya dola 194. Bado tulia. Kampuni ya Hapco ya nne wakasema wao wataleta metric ton moja kwa gharama ya dola 248. Bado usivune. Ya ngapi hiyo? Ya ngapi? Sasa sikiliza, chuma kinakuja hicho. Kampuni ya tano GBP Tanzania Limited. Nafikiri karibuni karibuni nimeanza kuona vituo GBP. Wao wakasema wataleta mafuta kwa gharama ya dola 272.7 kwa metric ton moja. Tenda ilisema vipi? Nani wa kupewa zabuni? Yupi? Mwenye bei ya chini. Alotunukiwa zabuni GBP kwa dola 272, akaachwa dola 50 Oilcom. Akaachwa Petrol Kenya wa dola 66.
Akapewa GBP kwa dola 272. Lakini la aibu, ukishakuwa na kampuni yako mfukoni unakuwa hata haya huna, hasa ukishakuwa wewe kalili haya. Karibuni waliambiwa wenye madipoti yao mtoni pale kwamba eneo lile halifai tena kwa dipoti, ni hatari. Lakini pia kwamba serikali ina mpango wa kujenga bandari Mangapwani na ingekuwa kubwa kuhudumia maeneo mengi, mojawapo ni kuteremshia mafuta. Gapco, United Petroleum, mzee wetu Bakhresa pale Zanzibar Petroleum na wengine wengi wako pale mtoni. Mmoja mzee Bakhresa Alois, ambaye nchi hii inapaswa kumshukuru sana, sababu usafiri wetu wa baharini unamtegemea yeye. Ungetegemea serikali muenzi mtu kama huyu, kaambiwa ende Mangapwani. Lakini leo GBP kapewa madipoti ya mtoni. Dhulma juu ya dhulma. Halafu unawategemea hawa wengine wote hawa wakachukue mafuta kwa GBP. Wewe huyu ushampeleka Mangapwani, kuna gharama za kutoka Mangapwani kuja kuyafuata mafuta mtoni, kisha arudi tena Mangapwani, ndio anakokwenda kituo chake cha kusambazia. Hii gharama hii unategemea huyu ataingia ushindani na huyu unampendelea wewe? Lakini watu wametokwa na haya, kalilil haya kwenye ulaji na ufisadi. Unawacha dola 50, dola 66, unakuja dola 272. Na najua maana haweshi utetezi. Mmoja jana katika mtandao watu wao wanaolipwa huko shanza kwamba pengine vigezo vingine vimezingatiwa. Hii tenda yenu ilisema ZURA kwamba kigezo ni bei ya chini nafuu. Na hawa wote wauzaji wa mafuta lini walitiwa ila kama mafuta yao labda yana walakini, lakini watu wanataka kula. Kwa hivyo leo gharama zinapanda, mafuta kila siku mnasikia hapa na bei, kwa sababu watu wameegesha ulaji wao. Siku zote tenda ilikuwa mwaka mmoja, kanuni za ZURA. Hii imebadilishwa kanuni kimya kimya, imepewa miaka miwili. Tunamwambia miaka miwili hutimii, maana tutakuwa ushaondoka na kampuni yako utaondoka nayo. Hamwezi mkavunja sheria za nchi hii mkafanya dhulma halafu mkategemea tutaziacha. Serikali ya Rais Othman Masoud, tunakuomba sana mwenyekiti wetu, hii mikataba yote ya kijingajinga ya kishenzi senzi ije ipitiwe upya. Na wewe ulikuwa mwanasheria mkuu, ulikuwa DPP, mkurugenzi wa mashtaka, tunakuomba hili uje ulisimamie kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar. Kila aliyehusika kudhulumu akajipatia mapato si halali, ende akasimame mbele ya sheria mahakamani. Hatuwezi kukubali ujinga wa aina hiyo. Kama nilivyosema, yako mengi. Leo nimeamua kuchukua hili moja tu, tunasema kila siku. Kwa hivyo tunawaambia GBP na wenzake, na wako wengi wa airport huko Danata, mwekezaji wa Mpendae bandarini na mengine, tunaambia msijidanganye, huyu hana manusura, tunamfungisha virago na nyinyi mtakwenda kusimama. Dhulma yote mlioifanya, fedha mtaitapika mwirejeshe Zanzibar. Haiwezekani nchi hii watu wanakufa njaa, nyinyi wakubwa mmegeuza serikali mlango wenu wa duka. Kama unataka mlango wa duka, katafute mlango ufungue. Zanzibar si mlango wako wa duka. Tumeelewana? Hiyo salamu yangu ya pili.
Ya mwisho, haya tungeyategemea yasimamiwe na chombo cha wananchi, Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Mzee Jumbe na hotuba yake, Mwenyezi Mungu amlaze pema, amsamehe makosa yake, alipokuwa analizindua Baraza la Wawakilishi, hotuba yake ninayo mimi, alisema Baraza la Wawakilishi ni ngome ya wananchi, lakini hamuyasikia. Ndio matokeo ya kuwa na watu ambao hawakuchaguliwa, wameingia kwa dhulma, hawawezi wakapinga dhulma. Lakini leo tunajua wameingia kwa dhulma, wengine wanajinasibu, wamesimamia mauaji ya watu katika majimbo yao. Roho 21 zimetoka mwaka 2020, 17 Pemba, 4 Unguja. Halafu mmeingia pale, sawa, mmeingia kwa dhulma. Leo hata kujificha mnashindwa. Sisi tuna wawakilishi wetu wanne, wengine wako pale, na naomba msimame kwa heshima yetu, wapigeni makofi sana. Wako wane tu waliotutangazia, wanafanya kazi ngumu kaini. Lakini leo hakuna wakati ambapo serikali inamurikwa na kuhakikiwa na kutakiwa kuwajibika kama kikao cha bajeti cha baraza. Leo baraza lao walolipata walojua wao, unaweka mjadala wa wizara nzima, unamwambia mwakilishi achangie kwa dakika 5. Dakika 5 utawakilisha kweli hoja za wananchi? Lakini lengo wote, maneno ya Waswahili, jora moja mkasi mmoja. Mnahangaika bure. Hata mkidhibiti huko, sisi tutawaambia wananchi wa Zanzibar. Na nasema tunamaliza leo mikoa mitano yote ya kiserikali, mikoa 11 ya kichama. Baada ya hapo tuna shughuli kidogo hapa katikati za mipango ya ndani ya chama. Tukimaliza mikutano ya hadhara, bandika bandua mpaka Oktoba. Na ajenda yetu moja tu katika mkutano wa hadhara, kuambia wananchi wa Zanzibar kwamba huyu alioletwa na Magufuli tutamrejesha huko alikomleta, mchukue wenyewe. Sisi tutachagua mwana kindakindaki Mzanzibari ambaye Zanzibar inamuuma. Tulipokwenda kumfuata akiwa mjumbe wa kamati ya watu 7 inayosimamia shirika kubwa la Umoja wa Mataifa, WIPO, World Intellectual Property Organization, bara zima la Afrika lilitakiwa litoe mtu mmoja, wakashindania nafasi hiyo 128 watu kutoka Afrika. Akatoka kidedea juu kabisa aliyopasi kushika nafasi ile, Othman Masoud Othman Juma, akilipwa kwa kazi ile mara 6 yanayokipata sasa. Lakini tulipomfuata alituambia moja tu, mmeridhika kwamba mimi ndo napaswa kuwaongoza? Tukamwambia naam, na madamu wewe kama sisi umekunywa kikombe cha ijaza ya Maalim Seif, wewe ndio unapaswa kuongoza harakati hii, na sisi wenzako tutakuwa na wewe bega kwa bega, na mimi na nyinyi mko naye bega kwa bega, ama sivyo? Kuna mwenye mashaka naye? Hebu kama kuna mtu ana mashaka naye anyoshe mkono. Naomba kama kuna mtu ana mashaka naye anyoshe mkono. Kama kuna mtu ana imani naye Kwamba huyu chaguo sahihi la kukamilisha safari ya Maalim Seif na wenzake, mkono juu naomba.
Hadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie.
Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie.
Ahadi ya chetu chama mpya Zanzibar twaunga, umma wote uko nyuma, moja liwe letu tunda, mamlaka tasimama, hilo halitatushinda. Ahadi
Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu.